50,000. Nimetafuta nyumba ya 500,000 ili niishi kwa amani, nitafute nyumba nzuri. Kwa hiyo ninapoongea hapa kwenye mtandao tu nawakumbusha kwamba nimegundua wenye nyumba wengi hamjengi hela hamna. Mnaenda mnakopa hela benki, mnajenga nyumba, watu wapangaji wakihamia ndo wanaanza kulilipa deni la nyumba yako. Hicho ndo nilichokuwa nawaambia tu. Yaani twende mbele turudi nyuma. Narudi kwenye point kwamba watu wengi wanajenga nyumba ni za mkopo. Ndio maana mtu unapompigia baba mwenye nyumba, nyumba yako inavuja, anachanganyikiwa. Ubongo unayumba, unacheza. Anajiuliza, Mungu wangu, hii nyumba nilijenga kwa mkopo na benki inanidai. Nitatoa wapi hela kwenda kurekebisha hicho huko juu panapovuja? Mtu ndo anakuta anakuwa mkali. Unaongea na baba mwenye nyumba vizuri tu, unasikia mtu amepanda hewani amekuwa mkali, kumbe nyumba alikopa. Hiyo ndo mada ya point. Unipendi sepa ya Range na Benzi. Akipita mtaani anajinadi, kumbe ni gari la mkopo. Akitoka hapo amekufa hajalipa deni, wanakuja wanabeba nyumba yake. Unashangaa mke na watoto wake wanarudi kijijini. Sababu sijui labda walikuwa wameshazoea hapo, wanaona watamkumbuka sana marehemu. Watamkumbuka marehemu wapi? Sema nyumba imechukuliwa, ile gari ya mume wangu alikopa. Tunadhani hatujui siri zenu, tunazijua, ila tunaishi na nyinyi kinafiki. Mimi leo nimetoa langu la rohoni. Hawa wanaosimamiaga nyumba wanaitwa kina nani hao? Wanaosimamiaga hizi nyumba wanaitwa kina nani? Ni manager au ni nani? Mimi sijasoma. Hebu nikumbusheni kidogo. Mtu anayechora ramani ya nyumba, yani anayesimamia kwamba nyumba kwamba zege imemwaga, hizi tofali ni uhakika hii nyumba iendelee kujengwa au hii nyumba ibomolewe. Ni kina nani hawa shi? Mungu wangu, mimi Msukuma naye nimechanganya mambo. English sijui sasa. HT agent, sio agent bana, management. Wanaosimamia nyumba nani? Hebu atume mtu hapa request aniambie, mimi sijui kusoma. Contrastant, sijui sasa kuitamka hiyo, lakini hiyo hiyo. Unajua watu pia wanaosimamiaga nyumba wanakuaga wanakula hela. Ndio unashangaa sasa. Hebu niwaambie guys, mimi nimetoka Dubai. Nimetoka Dubai nimefika Tanzania na ndege ya usiku. Nimeingia ndani nakuta nyumba imeloa, maji yamejaa kama nje. Nikaenda kumgongea baba mwenye nyumba. Habari, mlango wa kufungua. Nikamwita mdada wa kazi, nitie dada yako ili nipate msaada. Ilikuwa ni saa 4 usiku. Unaona, mdada wa kazi akaniambia dada yake haamshwi. Kesho yake asubuhi nikamwambia mama mwenye nyumba hakuja. Unaona? Na nikampa taarifa na nikamtumia message, nikampigia simu hakupokea. Kesho yake nikamwambia mume wake nimekaa siku 4 hawajaja kuangalia, ikabidi nikodi hoteli. Unaona? Imagine nalipa kodi 550,000. Wananiingiza hasara ya kwenda kulala kwenye guest na ikiwa nimepanga nyumba. Kwa sababu kama ningetaka kukaa nyumba ya kuvujiwa, ningeenda kukaa nyumba ya 50,000. Unaona? Mtu anamfuata kistaarabu. Mtu anamfuata kistaarabu, unamwambia jamani nyumba hii inavuja, nisaidie mimi nafanyaje? Kwa hiyo wenye nyumba wengi mnakopa mikopo benki, mnaenda mnajenga nyumba. Inapotokea hata kama mwanaume unakopa hela mikopo benki, unaenda unajenga nyumba. Hakikisha nyumba unayojenga mafundi uliowaweka wajenge nyumba vizuri. Watu tunalala tunavujiwa, tukiwaambia simu zetu hampokei. Niseme kimfano mzuri tu, siku ambayo mimi nimetoka Dubai na nikamfuata baba mwenye nyumba kumwambia matatizo ya nyumba yake na hakunijibu chochote, amekaa siku 5 anakuja ananijibu siku ya 6. Haya, tuseme ya Mungu mwengi, na mfanyakazi wa ndani yuko jikoni anapika, imetokea jiko la gesi kule jikoni limelipuka, nyumba yake imewaka moto. Mnataka kuniambia kwamba baba mwenye nyumba huyu asingetoka humu ndani kuja kuangalia kwa nini mpangaji wangu nyumba yangu inawaka moto? Nimekuita nyumba yako ina matatizo, umekataa kuja, sawa.
Amina.
Tuseme hii nyumba ndio imelipuka moto, imewaka moto pu. Kwa hiyo usingetoka. Unajua wana kiburi sana, alafu tunawapa hela. Bila sisi watoto wenu hawasomi, bila sisi hamjala. Kwa hiyo mtushukuru sisi wapangaji na mtupe heshima zetu, na sheria ya wapangaji inaruhusu kabisa, miundombinu yote imewekwa. Naambie Rahma mambo.
Poa, nakwambiaje? Cha kwanza, siku nyingine ukitaka kuhamia kwenye nyumba, before hujaenda kwenye nyumba, muulize dalali, hii nyumba ya urithi au mwenyewe nyumba yake kama nyumba yake, kwa sababu kama nyumba ya urithi, mdogo wangu, utaongea mpaka upasuke.
Kabisa.
Umeelewa?
Wengine ni za ulisi tena, umekuja ukiachana na hao wanaokopa benki.
Eh? Maana yenye nyumba za urithi hawajali nyumba, wao wenyewe wameachiwa. Au unauliza pia huyu mwenye nyumba ana nyumba hii tu.
Sasa huyu ni ya kwake,
Umeelewa? Umeelewa Amina?
anayo moja. Shoga yangu tena, mimi mwenye nyumba wa hapa, mwenye nyumba wa hapa hapa nilipopanga mimi Rahma, ana nyumba moja kama jicho.
Unakuta pia mwenye nyumba.
Watoto wake ada zinatoka kwetu, chakula kwake na mke wake sisi ndo tunatoa.
Ndio nitaka nikuambie, ulikuwa muulize dalali, unasikia? Ulitakuwa muulize dalali, mwenye nyumba ana miradi mingine anaitegemea ama hii nyumba ndo kila kitu kwake? Dalali anakuambia kabisa, bwana, mwenye nyumba huyu, hii nyumba bwana ndo kila kitu kwake. Kwa hiyo ujue kabisa litakalotokea, mwenye nyumba ana msaada na wewe. Lakini ikiwa ni mwenye nyumba ambaye ana nyumba zake nyingi, ana miradi yake mingine, anakuwa anamjali mteja wake.
Kabisa, hujakosea. Unajua wenye nyumba kama mimi nyumba nayo kaa hapa.
Ndio hicho kitu
Huyu baba mwenye nyumba wa hapa.
moja.
Ulikuwa unaweza ukang'oka, ukati ukalala nje.
Mimi nimekaa hotelini siku 12 nalala hoteli.
Unasikia mimi?